Ukuu wake, amekuwa baba yangu, amekuwa kimbilio langu, amekuwa ngao langu, amekuwa mtetezi. Yaani niko na jambo la kushukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimemuona katika kila wakati na ninajua ataenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuende kwa neno la himizo ikuangi na mambo mengi. Tuende katika kitabu cha Ayubu, Job. Ayubu 19. 19:25. Ni kama himizo tu ya kuwaonyesha kwamba yaani Mungu ndiye mtetezi. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu hapa alikuwa amepitia mambo mingi, alipitia mambo mingi mpaka hata aliona marafiki wakamwacha, kila kitu yake ikamwacha, watoto wake wakakufa, kila kitu akaachwa kama hana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Akambaki na hata watoto wake wakakufa, kila kitu ikamwacha na hata akapatwa na ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakumtukana Bwana. Hivyo ndio hii ni neno la himizo alikuwa anasema ya kuwa lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Si siku ya leo kuwa unajua ya kwamba mtetezi wako yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Si ujue Bwana yuko hata kama katika kila hali unapita, useme ya kwamba ninajua hata ukipitia hali gani, waambie Mungu, useme tu, useme najua mtetezi wangu yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Naye ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ataenda kumpigania. Aliona ya kwamba hata kama amebaki bila kitu, anajua ya kwamba mtetezi wake yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Alijua ya kwamba Mungu ataondoka saidi yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana hajakosa na hakuona kama amekosa. Alijua tu ni makusudio ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Apitia hayo yote. Kwa hivyo hata ukipitia hali gani, jua tu ni mapenzi ya Bwana na makusudio yake. Bwana Yesu asifiwe. Umwambie ya kwamba makusudio yake na mapenzi yake yakatimie. Hata kama unapitia hali kama hata hakuna hata mtu mwenye amepita ile hali Daudi nani Ayubu alipita. Bwana Yesu asifiwe. Hata bado tunasema tumepita, hatujapita bado. Na alipita hayo yote na akazidi kusema ya kwamba anajua mtetezi wake yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Si tuseme mtetezi wetu yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Tukae tukijua ya kwamba mtetezi wetu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna yeyote anaweza kukuondoa katika, yaani hawezi kukuondoa katika uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unamwamini na ukiwa unajua ya kuwa mtetezi wangu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Useme ya kwamba mtetezi wangu ni Bwana, ninajua yu hai na anaenda kutenda. Hata kama mwimbaji alisema hata kama hali, yani hata kama utapitia hali gani na ichukue hata muda, Bwana atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na hiyo imani ya kujua ya kwamba mtetezi wako yu hai na atatenda siku yake ikifika. Bwana Yesu asifiwe. Usiondoke katika imani ya Bwana, tukae katika imani ya Bwana na tujue ya kwamba hata kama tusiharakishe kama akili zetu, tuharakishe kutenda mambo yetu kama sisi kama wanadamu. Tungojee Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mngojee Bwana katika njia zake. Kama unajua uko katika njia zake, usiondoke katika njia za Bwana na anaenda kukutetea. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika Zaburi 91 2. Kumalizie hapo. 2 na 3. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wangu nitakaye mtumainia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Daudi bado alikuwa anasema ya kwamba nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa ukisema ya kwamba Bwana mtu mtetezi wako yu hai, unasema ya kwamba Bwana ndiye kimbilio lako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maneno ikiambatana hivi, Mungu hata anaona mahali yako na ataharakisha hata aende kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe na haraka ya kutaka kupita njia za kando.
Utangulie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukitangulia Bwana utaenda nchi kando na njia, na akikuja hata kupata. Bwana Yesu asifiwe. Atapata kama umeondoka katika njia zake mahali alitumana huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakosa muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukae katika Bwana kila wakati na tumtumainie Bwana. Tuseme kama Daudi, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumainia. Bwana Yesu asifiwe. Tukae katika Bwana. Yaani tuone ni yeye ndio kimbilio letu. Tutakaye mtu, yani tuseme ya kwamba Bwana ndio kimbilio lako, utakaye mtumikia siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hali itakaa haje, useme Bwana wewe ndio kimbilio langu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe Bwana ndiye tegemeo lako, utakaye mtumikia siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Twende the verse 3. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwitaji na katika tauni iharibiwayo. Bwana Yesu asifiwe. Kila njia zote na kila chochote kinaweza kukuharibu, Bwana anaweza kukuondoa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Bwana Yesu asifiwe. Maana ile siku ukikaa ukingojea Bwana, ile siku utasonga. Ukikaa hapo una hiyo imani ya kusema Bwana niko hapa na kungojea, hata kama utachukua muda mgani niko hapa. Ukikaa bila kuondoka mahali pale, na ukienda kando hapo ndio utapata mtego wa mhitaji utakupata. Bwana Yesu asifiwe. Maana umeondoka katika njia za Bwana. Wapendwa, tumtumainie Bwana na tukae katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nifike hapo nisiendelee sana, maana si mahubiri, ilikuwa neno ya himizo. Kwa hivyo tukae katika Bwana siku zote, maana mtetezi wetu yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Tumtumainie kila wakati na kila saa, na mambo yetu yatakuwa sawa. Usione kama Bwana amechelewa, kaa katika Bwana siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Na anaenda kutenda. Tuende.
Tumpigie makofi mazuri. Tumpigie makofi mazuri.